Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Mungu amewahifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Leo tungependa tujifunze kitu ambacho kitasaidia sana, haswa kizazi chetu. Kuna kitu ambacho kimepungua mno. Kuna kitu ambacho lazima tuangazie. Nataka niongelee kuhusu kuwa mtu wa msimamo. Kuwa mtu wa msimamo. Unajua kuna ile maisha vuguvugu. Watu wanaishi haujui wameokoka ama ni wapagano. Matamshi yao, mienendo yao, fikra zao, dhana zao, kila kitu chao kinakuwa ni ile hauwezi kutofautisha. Lazima tukue na msimamo. Ukiwa Mkristo kuwa Mkristo, ukiwa mpagano kuwa mpagano, ukiwa msherati kuwa msherati. Maana Biblia inakuambia pia uamue ile pande ambayo uko. Tukue watu ambao wako na msimamo. Twende moja kwa moja kwa maandiko. Yesu anasema nini kuhusu mambo haya? Kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa 37. Mathayo 5 mstari ule wa 37. Yesu anasema, ukisema ndiye ndio, basi iwe ndio. Ukisema sio, basi iwe kweli sio. Chochote kinachozidi haya hutoka kwa yule muovu. Niruhusu nirudie. Ukisema ndio, basi iwe ndio. Ukisema sio, basi iwe kweli sio. Chochote kinachozidi haya hutoka kwa yule muovu. Mungu abariki neno lake. Yesu alikuwa anaongelea mambo ya kiapo. Watu ambao wanatoa kiapo, watu ambao wanasema kwamba mimi nitahifadhi, mimi nitadumisha, mimi nitakuwa mtu wa aina fulani, mimi nitakuwa mtu ambaye ni mwadilifu. Lakini wakati ambapo umevuka daraja, wakati ambapo umeneemeshwa, wakati ambapo umebarikiwa, unaanza kukwepa. Ndio wanasema kama we ni mtu ambaye ulisema nitafanya, unaenda moja kwa moja unafanya. Haukui kama mtu kama yule anaitwa Anania na Safira. Kitabu cha Kutoka, Matendo ya Mitume 5. Wale ambao walisema kwamba tutauza ardhi, shamba, tulete yote kanisani. Lakini wakati ambapo ilifika wakaanza kubadilika. Ile ndio yao ikakosa kuwa ndio kamili. Na hii ni kitu ambacho kinatuzuia sana. Biblia inasema hii ni tabia muovu. Yeye ndio yule vuguvugu, yeye ndio yule upande moja ako la, upande mwingine ako ndio. Kwa hivyo lazima ndio yako iwe ndio yako, hata kama we ni mmoja, hata kama itakugharimu urafiki, hata kama itakugharimu pengine zile wadhifa, zile faida. Ndio yako kama ni ndio inakuwa ndio. Kama kina Danieli, ndio yao ilikuwa ndio, hawakuweza kulegeza. Mtu kama Lutu, watu waovu wa Sodoma na Gomora walisalia na ndio yao, hawakuenda pale na kulegeza. Ibrahimu kwa watu waovu, Ibrahimu anasimama kidete. Nuhu kwa watu waovu anasimama kidete. Mungu anatamani watu ambao watakuwa na msimamo. Unapata mtu anasema ameokoka, lakini mitandao yake ya kijamii inasema kinyume. Maisha yake ya faragani inasema kinyume. Maana ule mtu amekosa msimamo. Na hii ni tabia muovu. Unajua muovu ndio yule ambaye anajifanya. Biblia inasema anajigeuza kama malaika wa nuru. Siuchague upande wako. Siuchague utawala ambao unautumikia. Siuchague ufalme wako. Kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Kuna jamaa katika mitandao ya kijamii anaitwa Chief Bernard. Yule mtu anajivunia upande wake ya kuabudu shetani. Kuna jamaa anaitwa Ni yule ambaye amesimamia wale watu wasioamini Mungu, wanaitwa atheist. Anajivunia, si hata wewe ujivunie ati mchana uko kanisani, jioni unaenda kwa vilabu. Tumeona watu kama kina Kasolo ati Junikamba Experience, unapata Wakristo kina Ndeke, kina Imbarambamba, juu wanajua ati wameitwa ati hii ni warsha ya kitamaduni. Kitamaduni, mavazi hakuna kitamaduni, vyakula hakuna kitamaduni, ati yo ni experience ya Kikamba. Unaenda pale kwa kilabu, msimamo wako iko wapi? Sufanye uamuzi. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 22:11 kwamba watu waovu wazidi kutanda maovu na watu ambao ni wenye haki wazidi kukua wenye haki. Kwa hivyo hii ni Biblia inatuambia tukuwe na msimamo, ndio yetu iwe ndio na la iwe la. Unaona video vya ngono na we ni Mkristo, unaenda kwa ulevi na we ni Mkristo. Kuna wachungaji wengi ambao wanakunywa pombe katika mji. Biblia inasema wazi, na utapata wale ndio wanatetea ulevi. Biblia inasema wazi kwamba kuhani, kitabu cha Walawi, ukisoma Walawi 10 pale 9, kuhani hafai kuonja pombe. Kitabu cha Wagalatia 5 ukienda pale kuanzia 16, mlevi hataona ufalme wa Mungu. Ukienda kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9, mlevi hataona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo haya, na hata ukisoma kitabu cha Ufunuo 22, huko nje kuna mbwa, watu ambao ni walevi, na unapata kuna Wakristo wanakunywa, maana bado wajachagua upande wao. Choose your side. Tumechoka kuona kashfa, maana watu walikosa kuchagua upande wao. Tumeona watu katika sakata, maana walikosa kuchagua upande wao. Maana ukikosa, dunia itakuanika hadharani. Afadhali watu wajue wewe si mtumishi wa Mungu. Afadhali watu wajue wewe ni mlevi, kuliko wewe unaenda kanisani na bado wewe ni mlevi. Unaenda kanisani na bado unatafuta washirikina, unaenda kwa waganga na wachawi. Unapata ni Mkristo lakini amejifunga irizi. Watoto ukienda pale katika zahanati, watoto wamechanjwa chanjwa, maana na wazazi wao wanasema ni Wakristo, na wanatafuta bado nguvu ya kigiza kulinda watoto wao, na Biblia inasema walileta watoto wawalinde. Kitabu cha Zaburi ukisoma 84 mstari wa 3, Biblia inasema mahali pa kuficha watoto ni kwa madhabahu ya Bwana. Lakini watu ambao wajachagua upande wao, hawana uamuzi, ndio wale wanakimbilia katika uganga na uchawi. Ndio maana Yesu anasema wacha ndio yako iwe ndio na wacha la yako iwe la. Afadhali udharauliwe na uone ufalme wa Mungu. Afadhali udharauliwe na uende uone mbingu, kuliko wewe unataka kufit in, unataka kupendeza, unataka kushabikiwa, unataka kukula kuote. Inaitwa kundakuwili. Kundakuwili ni kamnyama kamdudu ambao kako na vichwa mbili. Inasemekana kako na kichwa upande huu na kichwa upande huu, ndio inaitwa kundakuwili. Hiyo ndio Wakristo wakati huu ambao hujui ni vichwa ama wapi. Kuna ile tulikuwa naambiwa kitambo ati fisi iko na sehemu za siri mbili, lakini kuna wakati niliulizwa swali, nilipeleka familia kwa bunga la wanyama, nikaambiwa hiyo tu ni dhana, si ukweli. Kwa hivyo Wakristo lazima tuamue. Ukristo utavutia wakati tutakuwa na msimamo. Ukristo utavutia wakati tutakuwa na watu ambao wako na mwelekeo, lakini imekuwa vigumu sana, maana ni Wakristo wanapatikana kwa maovu, maana hawajachagua upande wao. Huo ulienda pale bungeni, tunajua wabunge walikuwa wameokoka, lakini wakati huu wale ndio wanapatikana kwa maovu, kwa vitu vibaya, kupitisha mswada ambayo inaenda pale na kuhujumu na pia kwenda kinyume na sheria na katiba ya Kenya.
Maana walienda pale wakabadilika. Kuwa na msimamo. Wapendwa, usikuwe kama muovu. Muovu ndiye hana msimamo. Muovu ni tabia yake, hana msimamo. We kuwa na msimamo leo. Sema mimi nitamfuata Kristo. Kama vile Yoshua alisema na familia yake kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Alikuwa amefanya uamuzi. Sijui ni nani leo atafanya uamuzi ya kusema mimi katika mtandao wa kijamii watajua nimeokoka. Katika mahala pa kazi, mahala pa naishi watajua nimeokoka. Familia yangu, marafiki, majirani, jamaa na ndugu watajua nimeokoka. Maana wanaangalia yule mtu, hii hapatikani hapa, hapatikani hapa, hapatikani. Watenda maovu, Yesu anasema watafanya miujiza kwa jina langu, lakini tawaambia tokeni hapa nyinyi watenda maovu. Maana wale watu kuna kitu walikosa, walikosa uamuzi kumfuata Kristo na moyo wao wote. Maana Biblia inasema utampata Mungu ukimtafuta kwa uadilifu na kwa bidii, kwa moyo. Tuache hii maisha ya upagano, maisha ya unafiki. Unataka kuonja kwote, unataka kufanya vyote, unataka kufanya vitu ambao dunia inafanya. Kitabu cha Yakobo inatuambia ukipenda dunia, upendo wa Baba itakuwa kwako. Kwa hivyo usipende dunia, chagua wewe ukuwe wa mbingu. Biblia inasema sisi ubalozi wetu ni wa mbingu. Tuamue leo wapendwa, tumfuate Kristo ili tupate mabadiliko maishani mwetu na utukufu wa Bwana idhihirike katika maisha yetu. Dunia mzima inangojea, viumbe vyote inangojea. Kitabu cha Warumi 8:19. Hii ni somo nimeiandaa, ni somo ndefu yenye itaenda series 2 ama 3. Dunia yote inangojea, inangojea, viumbe vyote vinangojea vile Mungu ataleta wanawake. All creation are waiting for the manifestation of the children of God. Na watangoja aje kama tuko vuguvugu? Watatamani aje Mkristo ambaye ana utofauti? Watatamani aje? Ndakuwa nakuambia zote ziko kwa Biblia. Kwa nini are eagerly waiting for the manifestation of the children of God? Kuna kitu ambacho wanatamani, wakiangalia hawaoni. Ndio maana wanatamani kuona yule ambaye ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ako na tabia za kiungu, ana maisha ya ubadhirifu wa fedha, ana tamaa kimwili, ana ugomvi, ana mambo ya mapendeleo, ana mambo ya ukabila. Dunia inaongoja mtu kama huyo. Wapendwa, wacha tukue na msimamo. Yesu anapenda ukiwa upande wake, usiwe upande wa muovu kwa kufanya tabia za kiovu. Mungu abariki neno lake. Masalam. Ukisema mtumishi wa Mungu, ningependa kusimama na hii huduma. Kwa kweli mimi Mungu amenemesha na kanipa kibali ya kushiriki neno la Mungu kama Paulo anavyosema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 kwamba anajivunia kuhubiri bila kulipisha. Hivi ndivyo nimekuwa nafanya, lakini ningependa usimame na mimi kwa mchango wako wa Mpesa, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Patana katika makala mengine. Barikiwa.